Kijiji cha moto kina nyingi changamoto, oh, sio wakubwa watoto.
Kaka, kuliko tena hiyo baskeli?
Dada.
Na imekuwaje upo nayo?
Dada, mimi ndio nilioshirikiana na Lameki kuiba baskeli ya mzee Kiti.
Hivi kaka, hukufikiria wakati unafanya hivyo? Huoni kama utaleta shida kwenye familia yetu? Hukunifikiria hata mimi mdogo wako?
Sato, huu muda sio kulaumiana, naomba unisaidie kushusha baskeli. Aya, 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 ah, dada naumia, naumia, naumia dadangu. Dadangu naumia, naumia. Aya, aya, oh, dada, naumia, nisaidie. Nisaidie. Dada nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Aya, yaani kielele kilichokufanya uende kwa mzee Kiti ukaibe baskeli kile kutoka wapi kakaangu?
Naomba unisaidie dadangu, nisaidie, naumia.
Ah, yaani mimi naumia.
Aya!
Ah, tujikaze sasa na wewe. Yaani mimi nakusaidia bado tutalia.
Jikaze huku naumia.
Wewe nani kwa kielele kilichokutuma kwenda kwa mzee Kiti ukaibe baskeli?
Nimeshangaa nimeiona tu imekuja. Aya! Dada naumia, naumia dadangu. Aya, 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 dada. Aya, nisaidie. Naumia, naumia kaka, naumia.
Acha umie hivyo hivyo. Wewe kielele kilikutoka wapi cha kwenda kuiba baskeli?
Naomba unisaidie sasa kwa kulaumiana dadangu, mimi naumia mwenzio.
Ah, yaani mimi nimeuzika sasa.
Dada, dada, aya.
Na mnamjua sasa mzee Kiti ni mtu hatari katika hichi kijiji, lakini bado tu mnalazimika kuendepo. Ah!
Mzee Kiti ana hatari huyo.
Ah, nisaidieni. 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 Ah, miguu yangu.
Huyu mzee Kiti ni mchawi ashikiki, kijiji chote ametawala, anaogopwa kama fisi. Mzee Kalai mbona kajaribu kashindwa. Ona Masuke na yeye amesaliti kachimba. Oh, Lugata anapambana lakini ameshindwa. Milembe anapambana lakini ameshindwa. Lameki anapambana Lakini ameshindwa. Hey.
Mzee Kalai, msaidie basi Mzee Kalai.
Msaidieje?
Mzee Kalai, msaidie, anateseka.
Lingekuwa tukio jingine ningemsaidia. Kwa hili alilokatwa miguu, nitaiunganisha miguu?
Angalia Mzee Kalai anahangaika. Baba.
Siwezi kumsaidia maana miguu haipo. Ingekuwa tukio jingine tu kawaida.
Msaidie Mzee Kalai. Hurumia.
Hapa cha kufanya ni kumbeba kumpeleka hospitalini tu. Hamna namna nyingine.
Mama, kakatwa miguu kabisa.
Kakatwa miguu.
Mwenyekiti, tusaidie mwenyekiti, tutaisha.
Mwenyekiti, tusaidie. Tutaisha jamani.
Huyu mzee Kiti sasa atatumaliza.
Jamani, haya matukio ya mzee Kiti yanataka kuzidi sasa. Haiwezekani sasa hivi wanakijiji wangu. Sasa basi, kesho asubuhi na mapema wanakijiji wote tutaungana kwa pamoja tukamhamishe mzee Kiti na tuchome nyumba zake. Sawa?
Kweli.
Ndio. Unaona? Ndio. Imeisha hiyo.
Ndio.
Mzee Kiti, Mzee Kiti, wanakijiji tumekosea nini? Mzee Kiti, Mzee Kiti, wanakijiji tumekosea wapi? Kwani sisi tumekosa nini? Oh, unatunyanyasa we mzee.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Anko Chuma, ni mwasisi wa Chuma Film na ndo mkurugenzi wa Chuma Film. Nachukua nafasi kutangazia wewe mdau unayependa kujiunga na tasnia ya uigizaji, uliye na kipaji au uliye na ndoto ya kuingia kwenye tasnia ya uigizaji, ni kwamba Chuma Film tunakutangazia nafasi ya kujiunga na tasnia hii ya uigizaji. Sisi tunapatikana wilaya ya Bukombe, kata ya Bulangwa, barabara kuelekea kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hapo ndipo tunapopatikana. Kwa wewe kama upo karibu na wilaya hii, pengine upo Runzewe, upo Lulembela, upo Masumbwe, upo Katoro, hapa Ushirombo ni karibu sana. Unaweza ukachukua nafasi hii ukaja ukajiunga nasi ili kutimiza ndoto yako. Unajua wengi wanaamini kufanya sanaa mpaka Dar es Salaam, lakini sanaa popote pale ulipo unaweza ukatimiza ndoto yako. Na ndio maana sisi tumekuletea usaili huu karibu kabisa na wewe ulipo uweze kutimiza ndoto yako. Tumetoa nafasi ya watu watano wa kike, nafasi ya watu wawili wa kiume ili waweze kuendelea na series yetu pendwa kabisa Kijiji cha Moto. Hawa watu wanahitajika. Hatuchagui rangi ya msanii wala sura ya msanii, ila tunachozingatia ni wewe msanii uwe na uwezo wa kuzungumza maneno yaliyonyoka vizuri yasiyokuwa na vigingi vigingi. Wewe mwenye nia na malengo ya kuigiza uweze kuonyesha kipaji chako nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Jiunge sasa na Chuma Film, haujachelewa. Andika namba simu 0764 81 14 59. Narudia ni 0764 81 14 59. Kama nilivyokwambia, tunapokea wasanii 7, wa kike watano, wa kiume wawili. Usaili wetu unaanza mwezi huu wa tatu na mwisho usaili huu utakuwa ni mwezi wa tano. Kwa wewe unayeona tangazo hili au unayesikia tangazo hili, basi changamkia fursa mapema. Na wakaribisha sana wote wenye nia ya kuigiza. Pengine unajiona una kipaji, tunakukaribisha sana. Uwe msanii umefanya kazi muda mrefu, uwe ni msanii hujafanya kazi, uwe ndo kabisa ndoto zako unatamani uzianzie katika Chuma Film kwenye tasnia hii ya uigizaji. Tunakukaribisha sana.
Bwana Mazuke.
Naam.
Hey. Bado upo kwenye kijiji hiki?
Wewe ulidhani nimekufa au nimehama? Bado nipo live na nitaendelea kuwa live. Hapo mbona nyewe wana kijiji mnanisakama sana? Inaonekana wote mnanisakama, mniongea sana. Mnataka nihame, nife. Eh?
Ya.
Sio hivyo. Sema imependeza sana kukutana na wewe kwa muda huu. Sijui unanielewa.
Mm.
Hivi unajua kama kesho tunaenda kumhamisha mzee Kiti
Eh? Wacha we.
na kuchoma nyumba zake kabisa.
Bonge la habari. Eh?
Kwa hiyo ndo hivyo.
Wewe.
Nini?
Usiniambie. Kwa hiyo unataka kuniambia ni nani anaoongoza msafara? Mm?
Hivi hujui kama tuna mwenyekiti mchapakazi? Nasikia sasa nikwambie. Hana ule uoga kama uliokuwa nao wewe.
Ah, kwa hiyo kisa umepata mwenyekiti huyo wa mjini mjini ndio unaanza kunikosoa kosoa mimi. Kwa hiyo mimi nilikuwa sichapi kazi. Ah, anyway, achana na hayo. Unajua mimi. Basi sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia mnataka kwenda kuchoma nyumba yake ya mzee Kiti zote, nyumba zote?
Ooh, hey, hey, ah, eh. Kijiji cha moto kina nyingi changamoto, oh, sio wakubwa watoto, ni uchawi umetawala ukoo, oh, uonevu, unyanyasaji umetawala.
Kulikoni na hiyo baskeli begani? Najua lote hili. Halafu hiyo baskeli sisemekana kuwa imechomwa polini. Wewe umeitoa wapi?
Shemeji, ni kweli baskeli tulichoma moto polini, lakini juzi baskeli lilitua mabegani kwangu.
Ni hivi zote usiende kumwambia sasa. Yaani usimwambie mtu yoyote.
Ah, ndugu yangu Shigera. Hivi kisa nimeondoka kwenye kiti naweza nikachanganyikiwa kiasi hicho mpaka nikawa mbea? Ukiniangalia sura yangu, muonekano wangu, suti yangu, naweza kuwa mbea?
Masuke, mimi nilikuwa nakupa tu kaumbea.
Ah, mi umbea ninao, mwanaume nakaba. Ni lazima nitunze siri.
Fanya hivyo sasa usije uka suna mwenyekiti mwenyekiti yule.
Lakini naomba nikuulize, hivi mmekusanyana wote mnaenda kuvamia kwenye nyumba ya mzee Kiti, hivi hamjui moto wake? Hamjui kama yule ni mchawi sugu, koma, mwanga, mshirikina? Hamjui? Hamuogopi? Oh, aha. Kumbe
Unaona? Unaposhangaa yani unaonekana kabisa unaweza kumwambia mtu yoyote. Huu ni mbea. Kuwa na haka.
siwezi nikaongea chochote. Mimi mwanaume nakaba, siwezi nikaongea chochote. Usijali ndugu yangu.
Uwe na haka.
Usijali.
Jitahidi sasa.
Haina noma. Mimi niko fiti. Usijali.
Nina huu mguu huu naelekea kwa yule mwenyekiti mpya.
Eh. Aya. Aya, umemaliza. Usijali.
Usimwambie.
Aya, usijali. Masuke, nikae kimya. Labda nimerogwa. Moja kwa moja.
Uonevu, unyanyasaji umetawala. Uwe mkazi, uwe mpitaji, hakuna kulala. Na mapenzi hayapo nyuma, kuna watu wanapendana.
Lameki, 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 mume wangu, mume wangu, Lameki, mume wangu, mume wangu amka, mume wangu amka, Lameki, Lameki,
Lameki, Lameki amka Lameki.
Lameki, Lameki amka, mume wangu, mume wangu,
Lameki, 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 Lameki amka. Lameki. Kijiji. Jamani. Lameki, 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 Lameki. Lameki amka Lameki. Lameki amka. Lameki, Lameki.
Lameki,
Lameki, Lameki. Ndio nini sasa?
mume wangu, mume wangu,
Nimejaa msaada kwa mwenyekiti. Yeye mwenyewe ndio hivi. Lameki, Lameki, Lameki.
Mwenyekiti, Lameki. Lameki, Lameki amka Lameki. Lameki, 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 Lameki. Lameki amka bwana. Amka nisaidie. Nateseka. Lameki, mwendani baba asiyecheka sina teseka. Amka Lameki. Zamu yako hii Lameki amka. Lameki. Eh bwana wewe amka. Lameki.
Kijiji cha moto, tuko kwenye tabu, wanavijiji wanateseka kwa mateso makubwa kwa sababu ya mzee Kiti mshirikina, anachukua watoto wa kike bila ridhaa. Masuke ameshindwa hajatutetea, kijiji kinagugumia.
Ah, mzee. Hii safari nilikuwa nakuja kwako. Vipi? Unatoka wapi huku na eh?
Nimetoka kuangalia mashamba yangu huku.
Aha. Miogo yenyewe ilishakuwa, huu muda ni wa kuvuna. Lakini sasa mzee wangu, nimekuja na habari moto moto. Mimi nilikwambia nataka niwe Masuke Chawa, master engineer. Sawa? Nataka nikupe habari ambayo sijawahi kukupa kwenye hii. Kuanzia nimeanza uchawa, sijawahi kukupa habari kama hii.
Masuke.
Naam.
Mimi nilishakwambia unapokuja na jambo kwangu, funguka moja kwa moja.
Ndio maana nakwambiaje? Tangia nimeanza uchawa, sijawahi kukupa habari kama hii. Mimi ndio Masuke Chawa original. Natamani kwako nipate nafasi nyingi sana. Unajua sisi machawa huwa tunapenda sana tupewe tu zawadi zawadi. Vipi unakaa zawadi utanipa nikikupa hii habari?
Funguka moja kwa moja.
Lameki na wanakijiji wote wamepanga waje wachome nyumbani kwako. Wapapige fire, wapapige moto. Nikasema mimi kama Masuke siwezi nikaruhusu litokee hili. Ni bora hii taarifa nimpelekee muhusika, mwenye nyumba, mwenye mji, mwenye kaya.
Masuke. Lameki huyu huyu.
Huyu huyu mwenyekiti.
Sasa huyu ameakanyaga.
Eh?
Nasema ameakanyaga.
Ameakanyaga? Mama wewe. Ni huku nyumbani.
Never boy again. Okay.
Mke wangu leo nimekuletea bonge la gift.
Gift ndo nini kwanza?
Kwa sasa kwa moja soma. Yaani gift maana yake zawadi. Huko nilikotoka huko nimekuletea zawadi.
Ah. Kumbe ukisema gift ndo zawadi.
Ndio zawadi hiyo. Alafu kumbe naweza kufundisha na Kiingereza kidogo eti. Si unajua sasa ushakuwa nani mke mwenyekiti. Oh, yani wewe sasa wewe.
Hapo ndo nimekuelewa. Sasa unaniambia mimi na Kiingereza jamani.
Unalalamikaga sana. Nasikia baridi. Hey, si nini? Haya. Hili hapa. Zito kabisa. Umeliona eh?
Mbona hili ni zuri hivi?
Umeliona?
Mbona hili zuri kabisa kama la mjini?
Sio kama la mjini, limetoka mjini. Alafu kuna kagauni haka hapa nimekuletea. Unaona kaka kagauni? Kazuri hatari. Aka gauni haka hapa. Unaona? Ila sasa aka kagauni ukikavaa usikavae tu kenyewe kwa sababu kana tumikono tufupi, unachukua na hiki kikoti chake hiki hapa. Kivaa hiyo unavaa na hii hapa. Sawa? Yaani utapendeza mke wangu. Unaona
Nikivaa haka navaa na hii.
Haka. Halafu kuna utu hapa sasa. Kuna cheni na kuna saa hii. Unaona haka? Haka una. Usishangae sana mke wangu, hivi vitu vya kawaida.
Nilikuwa nakaangalia kalivyo kazuri.
Haka unakavaa hivi shingoni sasa hivi.
Na mapenzi hayapo nyuma, kuna watu wanapendana na mapenzi hayapo nyuma. Hey, kuna
E bwana, mambo vipi? Naitwa Anko Chuma, ni mwasisi wa Chuma Film na ndo mkurugenzi wa Chuma Film.
Nachukua nafasi kukutangazia wewe mdau unayependa kujiunga na tasnia ya uigizaji, uliye na kipaji au uliye na ndoto ya kuingia kwenye tasnia ya uigizaji. Ni kwamba Chuma Film tunakutangazia nafasi ya kujiunga na tasnia hii ya uigizaji. Sisi tunapatikana wilaya ya Bukombe, kata ya Bulangwa, barabara kuelekea kwa Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko. Hapo ndipo tunapopatikana. Kwa wewe kama upo karibu na wilaya hii, pengine upo Runzewe, upo Lulembela, upo Masumbwe, upo Katoro, hapa Ushirombo ni karibu sana. Unaweza ukachukua nafasi hii ukaja ukajiunga nasi ili kutimiza ndoto yako. Unajua wengi wanaamini kufanya sanaa mpaka Dar es Salaam, lakini sanaa popote pale ulipo unaweza ukatimiza ndoto yako. Na ndio maana sisi tumekuletea usaili huu karibu kabisa na wewe ulipo uweze kutimiza ndoto yako. Tumetoa nafasi ya watu watano wa kike, nafasi ya watu wawili wa kiume ili waweze kuendelea na series yetu pendwa kabisa Kijiji cha Moto. Hawa watu wanahitajika. Hatuchagui rangi ya msanii wala sura ya msanii, ila tunachozingatia ni wewe msanii uwe na uwezo wa kuzungumza maneno yaliyonyoka vizuri yasiyokuwa na vigingi vigingi. Wewe mwenye nia na malengo ya kuigiza uweze kuonyesha kipaji chako nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Jiunge sasa na Chuma Film, haujachelewa. Andika namba simu 0764 81 14 59. Narudia ni 0764 81 14 59. Kama nilivyokwambia, tunapokea wasanii 7, wa kike watano, wa kiume wawili. Usaili wetu unaanza mwezi huu wa 3 na mwisho usaili huu utakuwa ni mwezi wa 5. Kwa wewe unayeona tangazo hili au unayesikia tangazo hili, basi changamkia fursa mapema. Na wakaribisha sana wote wenye nia ya kuigiza. Pengine unajiona una kipaji, tunakukaribisha sana. Uwe msanii umefanya kazi muda mrefu, uwe ni msanii hujafanya kazi, uwe ndo kabisa ndoto zako unatamani uzianzie katika Chuma Film kwenye tasnia hii ya uigizaji. Tunakukaribisha sana.
Kapilimondo wakubwa nyinyi. Lamek, naona sasa umenizoea sana, si ndio? Umevuka mipaka. Nimekuachia binti yangu ambaye ni malikia wangu. Umeona sasa nina nizamu ya uoga. Unadhani kuogopa sana.
Mzee Kiti, sioni sababu ya wewe kuja unapiga kelele nyumbani kwangu.
Kafiri nyati mkubwa wewe. Sikiliza nikwambie. Mimi ndo mzee Kiti. Kijiji kisima wananijua. Ulize kijiji kisima hiki. Wananiogopa. Mimi ndo Aruatani. Hizo taarifa zako hizo nimezisikia vizuri. Umewambia kuja kubomoa nyumba zangu. Wewe, yani punje ya mhindi usiene hata kwenye kiganja changu.
Mzee Kiti, kama wanakuogopa na kijiji ni hao hao, ila sio mimi. Mimi sikuogopi hata kidogo.
Tulia mpumbavu mkubwa wewe. Sasa nakufanya fundisho na huyo mpumbavu mwenzako ananijua vizuri.
Kijiji chetu oh, oh, kinaangamia. Oh, oh, kijiji chetu oh, oh, kinateketea. Oh, oh, kijiji chetu oh, oh, kinaangamia. Oh, oh, kijiji chetu oh, oh, kinaangamia. Oh, kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho.
jamani kuna bara, watu wanaroga, mchana kweupe, uchawi hadharani, oh, kijiji chetu.